Kama wewe ni mtu wa mishemishe ama una drive pikipiki, basi, baskeli, basi hizi ni product ambazo unazihitaji katika maisha yako. Hii inaitwa Lenovo XT60 na unaweza kuzipata kutoka Bestfy Shop. So leo tunaenda kuireview na kuangalia jinsi ndani ilivyo na taarifa muhimu ambazo utazikuta katika hii video. So nitaacha taarifa nyingine katika description, kwa hiyo usisite kuangalia hapo chini. So ukinunua kutoka Bestfy itakuwa sealed, maanake ni mpya na haijawahi kutumika kabisa, na vile vile ina barcode, maanake hii ni pure original Lenovo product. Okay, so hebu tuifungue tuone nini kipo ndani. Okay, very nice. Tutaenda kutoa hiyo karatasi ya nylon na tutakutana na box moja safi sana jeusi. Kamera yangu haiwezi kuonyesha jinsi gani uzuri wa hili boxi, na sio kama naisifia tu, lakini ni boxi nzuri sana ukiliangalia kwa macho. Okay, na nyuma yake kuna taarifa muhimu za hii device, ambapo power ya ile earbud ama ile ambayo unaweka masikioni ni 60 mili power, na power ya ile case yake ambayo inaitumika kuchaji zile piece ni 400 miliampere power, ambapo matumizi yake unaweza kutumia hadi masaa 7 bila kuiweka tena, lakini kama utakuwa unatumia non continuous unaweza kutumia hata wiki nzima bila kuchaji hii device. Nasema hivyo maana tunazo ofisini na nimezitumia sana sana. So hebu tuangalie nini kipo ndani na tuweze kuenjoy zaidi. Okay, so ndani unakutana na hiyo device yenyewe ambayo tutaenda kuireview baadaye, lakini hapa tuna user manual ambayo ipo ya Kiingereza na ya Kichina. Vile vile kuna hizi ear ribbons ambazo unaweza kubadilisha, zipo kubwa, medium na ndogo kulingana na hitaji la mtumiaji. So that is very nice. Kuna pair tatu, maana yake hizo ni mbili na nyingine zinakuwa katika device kule ndani. Okay. Vile vile tuna type C charger ambayo unaweza kutumia kuichaji. Vile vile kama una charge ya simu yako unaweza pia ukatumia kuichaji hii device. Vile vile tuna hii QC certificate, maana yake iko approved kwa quality nzuri. Okay. So na hii hapa inaonekana kama sio mpya kwa sababu nimeshaitumia kwa takriban wiki mbili sasa ili kutest quality yake, na ndio maana nakuja kuongea kitu ambacho nakielewa. So hii sio mpya, okay, hii ni already used product. So ndani kuna hizi headset zenyewe mbili, okay, na logo ya Lenovo hapo, okay, kama unavyoziona, very very clean piece, very clean piece, okay. So matumizi yake, kuna hii button hapo ambayo unaweza ku-click mara mbili kuongeza sauti kwa upande wa kulia, na upande wa kushoto ni kupunguza sauti, na ukiclick mara moja maana yake una pause, na ukiclick mara tatu maana yake unaruka kwenda music inayofuata. I mean una fast forward kwenda katika track inayofuata kwa upande wa kulia na kushoto, okay. Na uki hold kwa muda wa sekunde kama 5 hivi itakuwa ina wake up Google Assistant. Kama unavyoiona pale kwenye screen yake kuna chaji, I mean kuna ile display ya 75, hiyo ni amount ya chaji iliyopo katika device hii, na hii chaji inatumika kuzichaji hizi headset, okay. Kwa hiyo kila unavyozitunza tu zinazidi kujichaji. Unaweza ukatumia asubuhi ikafika 10%, ukiziweka tu ndani, baada ya kama lisali moja ukizitoa unakuta iko 100%. Kwa hiyo unaweza tena ukatumia masaa tena 6 mengine, okay, then ndio itaisha. Kwa hiyo they say hii device unaweza ukatumia hata wiki nzima guys. Kama unatumia non continuous, yes, unatumia mara hii, unapumzika, unatumia tena mara hii, unapumzika, unatumia lisaa hili, unaweza kutumia wiki nzima bila kuchaji. Naongea kwa sababu I'm very sure of it. Na kama unavyoiona inavyo stick kwenye kidole changu hapo, ndivyo hivyo inavyo stick sikioni. Hata ukiruka somersault, ukiendesha pikipiki, ukiruka sarakasi, headset za Lenovo 106 hazitoki. So that's it guys.
Kama utaipenda, please unaweza kutucheck WhatsApp au ukanunua moja kwa moja kutoka website yetu ya www.bestfyshop.com. Please guys, kama umeipenda hii video tutorial, naomba usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asanteni, naendelea kufuatilia tutorial za Bestfy iweze kujionea mambo mazuri zaidi. Thank you and take care.